Na sasa tugeukie taarifa yetu ya spoti. Nafasi za mwisho za robo fainali ya mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ya kinadada WAFCON zitajazwa leo wakati kundi C litakapocheza mechi zake za mwisho. Mabingwa watetezi Afrika Kusini na Mali ambao tayari wamefuzu robo fainali watapambana kule mjini Oudja kubaini nani atamaliza nafasi ya kwanza na ya pili katika kundi hilo. Lakini macho yote yatakuwa Berkane ambapo Tanzania itamenyana na Ghana. Celestine Karoney na mengi zaidi kutoka Morocco.
Wakiwa na alama moja kila mmoja, Tanzania na Ghana wanakutana katika mechi ya kufa kupona mjini Berkane hii leo. Mshindi wa mechi hiyo atajikatia tiketi ya kushiriki robo fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika ya kinadada mwaka huu. Kila timu imejiandaa ipasavyo na inaingia uwanjani na matumaini makubwa.
Wachezaji wote wako tayari na wana morali ya juu kwa ajili ya kwenda kupambana. Kilichobaki ni kusikiliza tu maelekezo ya mwalimu, atatuambia nini.
We have the positivity, we believe in ourselves, we know we've got the quality.
Tuna imani kubwa sana na kikosi chetu, tunaweza ushindi tu leo.
We just got to go out and show it. And
Tanzania maarufu Twiga Stars haijawahi kuvuka hatua ya makundi katika mashindano haya. Lakini katika mechi yao ya pili walitoka sare ya bao 1 dhidi ya mabingwa watetezi Afrika Kusini, matokeo ambayo imewapa motisha kuelekea mechi ya leo.
I hope the result of last match give and tomorrow maybe we're going to play in our style of play.
Natumai matokeo ya mechi iliyopita yatatupa motisha katika mechi yetu ya leo. Tutacheza kwa ubora zaidi.
Ingawa morali iko juu, kambi ya Twiga Stars imekumbwa na changamoto, hasa uchovu kwa wachezaji. Kocha Bakari Shime amelalamikia safari ndefu ambayo timu yake ililazimika kufanya kwenye mechi yao iliyopita. Lakini licha ya changamoto hiyo, Shime amesalia na matumaini kuhusu uwezo wa kikosi chake.
Right now we struggle with the fatigue of two matches.
Kwa sasa wachezaji wetu wana uchovu wa mechi mbili.
We travel to in South Africa now it's about 57 kilometers.
Pia tumesafiri kutoka Oudja kilomita 57 kwa mechi ya pili dhidi ya Afrika Kusini.
So back to the hotels, try to push our players to get recovery physically and mental.
Wachezaji wetu hawakupata muda wa kutosha wa kupumzika. Wamepumzika tu masaa machache ili kujiandaa kwa mechi hii ya leo.
Wakati Tanzania inalenga kuandikisha historia mpya katika safari yao ya pili kwenye mashindano ya WAFCON, Ghana inalenga kukomesha msururu wa matokeo mabaya kwenye mashindano haya. Katika makala 4 kati ya 5 yaliyopita, timu hiyo maarufu Black Queens wameshindwa kufuzu kutoka raundi ya makundi. Katika mechi nyingine hii leo, mabingwa watetezi Afrika Kusini watamenyana na Mali mjini Oudja. Wakiwa na alama 4 kila moja, timu hizi mbili tayari zimefuzu katika robo fainali. Celestine Karoney, BBC, Morocco.